Kita. Wow. Kita. Jaja, yo, Jaja. Jaja, yo, Jaja. Jaja, yo, Jaja. Jaja, yo, Jaja. Mama. Jaja, yo, Jaja. I say love ni diva. Pate tabu kama kande jiva. You been the one just believer. La diva, my diva. Oh, you turn back my Christina. You just sexy body Carolina.
Usije
Johnny Kubaku. Kupe kila kitu. Mchana kwa usiku. Tufanye mavitu mama yangu. Baby mavitu.
Kupe kila kitu mchana kwa
Ay. Tuimbe wote. Tuimbe. Dodoma, I hope you know say this is say when you carry for back they make me Mungu wangu. Pako pake mese nese nese zamina mina rungu komedi. Mama nini? Your body fine, the way you whine, you blow my mind. I don't wanna waste your time, so many nights, I'll make you mine. I can sing in the rain from the morning.
La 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 la.
Nikufanyaje?
Kupe kila kitu mchana kwa usiku, tufanye mavitu
Tuimbe wote. Ay. Kupe kila kitu. Mchana
tufanye mavitu
Umuone shemeji yako.
baby,
Mama. No. Anza Niwaambie kitu kimoja. Nataka nipeleke salamu Dar es Salaam. Dar es Salaam wanatakiwa wajue kwamba Dar es Salaam kwamba sasa hivi mkoa mkuu ni Dodoma. Nataka Dodoma, nataka Dar es Salaam wajue kwamba makao makuu sasa hivi ni Dodoma na kituo cha bata ni Cape Town. Nisiwadanganye, mwezi mmoja nyuma nimenunua nyumba mbili Dodoma, kama mjajua bado, maana sisi hatupendagi kujitangaza, lakini mwezi mmoja nyuma nimenunua nyumba mbili Dodoma, kwa sababu Dodoma ndio Dar es Salaam mpya. Kama mlikuwa mnadhani kwamba Dar es Salaam ina kiki, sasa hivi Tanzania ipo Dodoma. Na kama anavyosema Mheshimiwa Rais na meneja wangu hapa kwamba Dodoma ina kiki kweli kweli. Lakini pia kama mkurugenzi wa Wasafi Lebo, mkurugenzi wa Wasafi Media, niletee simu yangu, naomba niletee simu yangu, niletee simu yangu. Nataka niwaambie kitu, niwape exclusive. Niwape siwape? Niwape siwape? Niwaulize niwape siwape? Okay. Kigogo ndakizaga hata mimi Manyema.
Na msenge mgogo.
Nataka niwaambie kwamba Nataka eti meneja kaniambia niwaambie kama niko single. Jamani, mimi sipo single na mwanamke. Nataka kuoa. Nataka niwaambie kwamba Dodoma, Dodoma oye, Dodoma oye. Nataka niwaambie kwamba mmesikia kitu kinachoitwa Wasafi TV, mmekisikia kitu kinachoitwa Wasafi FM. Nataka niwaambie Dodoma kwamba mkoa wa kwanza tunaowasha Dodoma. Na nisizunguke sana, nilikuwa natafuta makarabasha yangu, lakini Jumanne tunawasha Dodoma Wasafi FM. Na tuwashi kidogo dogo, tunawasha kweli kweli. Dodoma, nataka niwaambie kwamba sasa hivi wasanii wote wa WCB, mameneja na viongozi wote wa WCB wakiwepo Jadoni Fumbwe na Ricardo Momo wanahangaika kutafuta ardhi wapate hapa Dodoma, kwa sababu Dodoma ndio utakuwa mji mkuu wa Tanzania. Sasa niongee kidogo wakati siwezi wewe naye. Lakini Dodoma naambia kitu kimoja. Jumanne itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 14, tarehe 14 ya mwezi wa 7 tuna 2020 redio yetu ya Wasafi FM kupitia 93 nukta nitawatajia kesho. Sasa sikumbuki, lakini 93 nukta kama 3 kama sijakosea. Tunawasha Wasafi FM. George Mary, naomba nipe wifi, nipe wifi. Nipe wifi. Tunawasha Wasafi FM Dodoma. Sisi kama tunapozungumza kama tunawasha Dodoma, ina maana wasanii wote wa Dodoma kama walikuwa wanasikika huku wanasikika Tanzania nzima. Kitu ambacho niwasifie kwamba Dodoma kuna wanawake wazuri sana. Kuna wanawake wazuri kweli kweli. Sisi wengine sasa hivi hatutaki mahusiano tena, tunataka tuoe. Mimi na miaka 31, ikifika mwezi wa 10 natimiza miaka 31, mwezi wa 10 tarehe 2 natimiza miaka 31, na sitaki kuwa tu na mwanamke, sitaki kuwa na kimada, sitaki kuwa na awara, nataka nioe. Dodoma oye! Dodoma oye! Udom oye! CB oye! Niwaambie kitu kimoja wa ndugu zangu wa Dodoma, sisi kama vijana tunaweza kufanya chochote katika hii dunia. Ila unatakiwa ujiamini kwanza, ufanye kazi kwa bidii, uwe more creative na uheshimu viongozi wako.
Mimi kama Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi Media, mkurugenzi wa Wasafi Label, lakini naheshimu viongozi wangu. George Mendes ni kiongozi wangu, namheshimu na namuogopa. Kama uheshimu na uogope kiongozi wako, huwezi kufanikiwa. Mnataka mfanikiwa au mtaki? Mnataka mfanikiwe? Niwape siri, siwape siri? Niwape siri, siwape siri? Vijana wengi hawaheshimu viongozi wao. Sasa vijana wengi wanakwama, hawataki kuheshimu na kuwapa thamani viongozi wao. George Mendes ni kiongozi wangu, namheshimu sana na namuogopa kwa sababu yeye ni kiongozi wangu. Mkitaka mfanikiwe, muheshimu na muogope viongozi. Ndio kitu kilichonifanya niwe hapa. Kuna Babtale, kuna Mkubwa Fella, kuna Don Fumbwe, kuna Ricardo Momo. Hao ni viongozi wangu ambao nawaheshimu na nawaogopa sana. Nawaogopa sana. Au vipi? Mendes kaniambia niishie hapa. Na mimi naomba niishie hapa.